Leo Jumapili, viongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi wakiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo waliingia katika kanisa la St. Stephen's Cathedral pale Kisumu ili kushiriki na wananchi wa kawaida katika ibada ya Jumapili. Lakini ibada ikiendelea, vijana walijikusanya pale nje mwa kanisa. Nisiwaite vijana, niwaite wahuni, the goons. Goons walijikusanya nje ya kanisa tayari kuwavamia wale viongozi wa Linda Mwananchi. Unajua hii Kenya, kama wewe ni mwanasiasa na hauna watu ambao wanakuprotect ama wanakulinda, basi utakuwa unajiumiza sana. Kwa hivyo wananchi walivamia wale wahuni na baadaye baadhi ya pikipiki ziliteketezwa na wale wahuni bila shaka wakakimbishwa. Which country are we? Ni taifa lipi tuko? Imefika mahali siasa zimegeuka kuwa ujambazi. We've started having criminal or criminology of politics in this country. If you're a politician, you need to have your goons. Another politician has to have his goons, so that whenever you meet, the goons will fight on your behalf. Mbona mnatumia vijana wa Kenya? Why Kenyan youths, you're allowing yourself to be used with the politicians in that a bad manner? Today, a driver was shot. A driver was shot. It is said Irungu Kang'ata's driver was shot. And it's just one of the cases that has been being reported in this country concerning politics. Someone's father, someone's husband is out there hustling, and then kurudi jioni nyumbani watoto wanauliza baba yuko wapi. It's very painful where the politics of Kenya is going. The path we have decided to take itaumiza visasi vijao. Langu ni jicho kutoka TV24, langu jina Moenga Gideon.